Habari, naitwa Pius Mateo. Mimi ni fundi welding mashine za kuchomelea. Kwa sasa nina uzoefu wa miaka 5. Mashine zangu na za dukani tofauti. Alafu mashine zangu wengi wanatokea kuzipenda. Mashine hizi tofauti wa hizi na za dukani, hizi mashine zinatumia material ambayo ni nene, halafu ni imara. Hizi mashine hata kama nikisuka zina uwezo wa guarantee wa miaka 5. Mashine kuna kitu nimekiongeza. Kwa mfano kama hii hapa switch. Hii switch ina uzoefu wa kusababisha mashine hata kama kuna shoti inajizima yenyewe. Na hii hapa hii ni sehemu ya kuchukulia labda umeme labda wa kuchukulia umeme wa blender. Blender sio lazima kwamba uchukue umeme huku, hata kama labda umeme uko mbali unauchukulia tu hapa, unaendelea na kazi. Hizi mashine tunatumia bati ambazo ni lamination poa. Lamination poa ambazo ni nanunua nazipanga, alafu nikishasuka koli yangu kama hii hapa hii, navisha kwenye bati. Nikishavisha kwenye bati ndo nafunga funga kama hivi hapa unavyoona, funga. Nikishafunga namaliza, nafunika, inakuwa kama hii hapa hii. Hii hapa hii. Kazi ya hizi bati ni kama sumaku fulani hivi zinafanya, sio kwamba kuna mtu anakuambia hii mashine inachoma vipi, kwa sababu ni kitu ambacho hakijagusana na bati na waya. Hizi bati ni kama sumaku fulani hivi. Kwa hiyo unapokuwa na waya kama huu, hizi waya ni special kwa ajili ya hizi bati, na sio kwamba kila bati aina yoyote. Hizi bati ni special kama hizi hizi. Lakini kwa mfano kama hizi hapa hizi. Hizi hapa ni bati ambazo nimekata, nimetengeneza kwa kweli kama hii hapa hii. Nikishamaliza, yani navisha kama hapa hivi. Umeona, nikishavisha kuna bati fupi hii hapa hii. Ambapo nikishavisha hii kodi ndo naweka hapa. Umeona? Nikishamaliza kama hapa ndo nachukua kitu kama hiki hapa. Nikishachukua kitu kama hiki, naweka mashine yangu hapa, inakaa kama hii hapa ilivyokaa. Inakaa kama hii hapa ilivyokaa. Kishamaliza hapo. Tofauti wa mashine hizi na za dukani, tofauti ni material yanayotumika. Material yanayotumika kwenye mashine hizi ni material ambayo ni imara, tofauti na material ya dukani. Material ambayo ni imara kabisa, ambao hata kama unafanya kazi sio kwamba unafanya kazi kwa wasiwasi, yaani unafanya kazi kwa moyo wako wote, kwa sababu hii mashine ya dukani unaponunua, unapoanza kufanya kazi, ile mashine unafanya kazi muda mrefu inahiti. Inapohiti sasa inajizima. Umeona? Inapojizima ina maana huwezi kufanya kazi tena. Tofauti na hii mashine. Hii mashine ukianza kufanya kazi, umeanza, hata kama wewe una nguvu za hata watu wawili mnafanya kazi kwa wakati mmoja. Umeona? Sio kwamba lazima mtu mmoja. Hii hapa hii ni kama regulator. Hii hapa hii ndo inakupa njia za kupata hizi moto. Umeona? Hizi njia unazopata moto, unapoona hapa hii ni earth. Hii moto mkubwa unaofuatia, hata kama una kibati kidogo kabisa unaweza kuunga kupitia huu moto mdogo kabisa.
Na maximum ya umeme unaotumia katika mashine yako ni umeme wa volti ngapi ambao unaweza mtu akatumia, au mtu wa kijijini? Kwa mfano mtu kwake umeme haupo au anataka umeme wa kiasi gani anaweza kutumia mashine hizi za kuchomea?
Yaani hizi mashine umeme ambao unatakiwa utumike kwenye hizi mashine. Kwanza mashine ni za hizi mashine zangu ni za single. Hauwezi kutumia umeme wa three phase wala umeme wa hizi ni single. Ni single tu. Kwa vijijini hata kama ni umeme wa REA, umeme hata kama upo chini ya 200, hii mashine ina uwezo wa kufanya kazi. Ila hii mashine umeme wake unaoingia ni 220 mpaka 240.
Na hizo switch ulizoziweka hapo ni za kazi gani?
Hii switch nimeiweka kwa ajili ya kuwasha na kuzima.
Au endapo labda mashine itatokea na shoti, hii hapa inaweza kujizima. Na hii hapa hii nimeiwekea labda kwa mfano mtu ana waya mdogo wa blender labda, au labda hata endapo hata hii mashine yenyewe hii, una uwezo wa kuweka hapa mashine waya wake hapa na ikafanya kazi.
Kweli?
Ina kweli kabisa.
Ah, okay.
Ndio.
Na yeah, output zako zikoje kwenye hizi mashine zako?
Output, yani output ndio hii hapa output yake. Yani hii mashine kuna kubwa na ndogo. Hii ni kubwa, hii ni output 350, hii ni output 280. Umeona? Kwa hii mashine output zake ndo zimetofautiana, lakini input ni sawa. Yani input ni umeme labda unaoingia. Hii inaweza kuchukua umeme wa 220 mpaka 240, hii 220 mpaka 240.
Na okay. Yeah, tatizo lile la mashine za kuona kwa nini mashine nyingine unakuta zinaharibika sana au inakuwa tatizo ni kwa mpaka wanachukua umeme direct, sio kwenye sehemu ya kuingizia umeme.
Hapana, sio kwamba yani mtu anapoamua kutumia direct ni mtu labda ambaye hajui madhara ya kutumia umeme wa direct. Maana unapotumia umeme wa direct ile unahatarisha kwanza hata wewe mwenyewe fundi. Hata kama labda mashine ina umeme, ina maana umeme ukiweka mashine direct, ina maana hata kama wewe kupata shoti ni ngumu sana. Umeona? Lakini kama endapo mashine ina switch kama hii hapa hii. Hii hapa inawezesha wewe kupata hata mashine na shoti kupata kiurahisi sana. Kuungua kwa koili, kuungua hizi kwa koili mashine ambazo mimi nasuka sio rahisi sana. Lakini hizi mashine asilimia kubwa zinaharibika kutokana na mtumiaji mwenyewe anapoenda kutumia. Kwa sababu mashine kama ikiwa imefunikwa na hii hapa hii, ina maana hata kama mimi, maana mimi nikikuuzia mashine hivyo hivi, guarantee ambayo nakupa ni guarantee ambayo sio ya nani sijui ya kuzuga, ni guarantee ambayo ni ya ukweli. Mashine kama iko hivi haiwezi kuharibika. Au hata kama labda ulikuwa unafanya kazi labda mvua ikaja ghafla, hii mashine haiwezi kuchukua nadhari lolote. Lakini mashine kama unakuta mtu kanunua mashine anakwenda kufungua kama hivi, eti ili mashine ipigwe na upepo, lakini sio. Mimi nawekea hizi venti, hizi venti zinatosha sana kupitisha upepo, umeona. Lakini mashine kama zingekuwa hazipati upepo, labda mimi mwenyewe ningefanya kitu kingine zaidi ya hii venti.
Hizi ni mashine ambazo zinatumia umeme wa TANESCO kwa kawaida, sio? Ulisha kufikiria kutumia saba mashine kama hizi lakini zinatumia umeme wa sola au wa njia nyingine yoyote? Kwa mtu ambaye mazingira anatamani kufanya kazi ya kuchomelea lakini hamna umeme.
Hizi mashine hizi sio lazima utumie umeme wa TANESCO tu. Hii mashine unaweza ukatumia hata generator. Generator ambayo ina ukubwa wa KV 6 na kuendelea. Kwa vijijini hii mashine unafanya kazi.
Okay, katika mashine zako zipo sample za aina ngapi?
Mashine zangu zipo sample za aina nyingi. Aina ya kwanza ni mashine ambayo inachoma betri, na kuna mashine ambayo ina uwezo wa kuchoma na kuchaji betri za magari, na kuna mashine ambayo inachaji betri tu, na kuna mashine ambazo ni step up. Step up labda endapo labda mtu ana umeme vijijini ni mdogo, lakini endapo akinunua hii mashine akienda kuweka pale inaongeza volti za umeme, ina maana hata kama nyumbani anafanya kazi nzuri kabisa.
Hiyo sababu.
Mashine zipo sample aina nyingi. Kuna mashine kama hii ndogo ambayo nimekalia hii hapa. Hii hapa ina uwezo wa kuchukua umeme wa 220 mpaka 240. Lakini ni kazi nafanya kama hii tu. Isipokuwa kazi ambazo zinazikafanya kama za site site, ila kuna mashine ambazo ni kubwa ambazo ndo hizi hapa na hizi hapa. Kama
Je, una mashine unaweza kukawa ndogo zaidi ya hiyo 200?
chini ya zaidi ya hii 200 hamna.
Haiwezekani.
Okay. Hizo mashine ambazo unasema zinatumia nini, unaweza kutumia umeme generator, eh?
Generator
Generator ndio. Yes, na umeme mwingine wa kuchaji. Je, zinapatikana hapa au hizo tunategemea vipi?
zinapatikana hapa hapa ambazo ndo hizi hizi. Hii mashine unaweza ukatumia generator kuanzia KV 6 kwa vijijini. Kama mtu hana umeme ananunua hii hapa na generator anafanya kazi bila tatizo lolote.
Na hizo za kuchaji ambazo zinakuwa na chaji nini, betri ambayo inakuwa ni mashine hiyo ya kuchomea na kuchaji au inakuwaje?
Za kuchaji, mashine ambazo inakuwa inachaji, kuna mashine ambayo kama hii hapa ina uwezo ambao kama hii system mnachaji kwa hapa, nakuwa nimemwekea system ya kuchajisha betri, na kuna nyingine ambayo ina system ya kuchoma, inakuwa na system ya kuchaji tu. Mashine zangu hizi zina uwezo wa kufanya kazi kwa wakati mmoja, yani kazi mbili kwa wakati mmoja.
Huh?
Hii mashine kama hii unayoiona hii inaweza kuchoma stiki za kawaida na stiki za aluminium. Stiki yoyote hii mashine hapa juu nachoma, na kuna unaweza ukafanya hapa ukachoma stiki za aluminium kwa wakati mmoja.
Kwenye mashine hii moja. Kwa aluminium kumbe na stiki zake.
Aluminium ina stiki zake na kuna stiki steel ambazo ni stiki zake na stiki za kawaida.
Okay.
Hii mashine inachoma stiki zote.
Na mtu atataka kujiuliza, je, hiyo mashine ya kuchomea stiki za aluminium inatumia umeme mwingi sana?
Hapana, sio umeme mwingi sana. Umeme ni huu huu wa kawaida.
Okay.
Umeme huu wa kawaida 220 mpaka 240.
Na hata kama yupo kijijini pia mashine vipi kwenye performance yake ya umeme? Eba generator au nini whatever.
Hii mashine hata kama ipo vijijini inafanya kazi bila shida yoyote. Endapo tu mtu yule awe tu na generator ya KV 6. Yaani kama mtu akiwa na generator KV 6 ni sawa na umeme tu huu wa kawaida wa TANESCO. Kama nilivyokuambia awali, jina langu naitwa Pius Mateo. Namba yangu ya WhatsApp ukitaka kunipata ni 0713 86 6792. Pia nyingine ni 0742 26 29 47. Napatikana Ubungo Maziwa, karibia na stendi ya mkoa hapo. Pia nipo karibu na TANESCO. Na mwenzangu, nachokushauri kukaa vijiweni sio vizuri. Njoo tufanye kazi. Wewe usiogope. Njoo tukae chini tuongee. Hatushindwani. Mimi ni kijana mwenzako. Pia hizi mashine naweza nikakutumia popote ulipo. Popote ulipo unazipata mashine, na pia napokea oda ambazo sio lazima mimi unitumie hela bila kupajua ofisini. Kuna mtu ambaye anakutumia hela apajue ofisini, lakini mimi nachoshauri ni bora tu nikuelekeze ili upajue ofisini, hata kama siku nyingine tunafanya biashara usipokuwa na wasiwasi.